Celeb Africa TV na usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Moja kati ya story kubwa kwenye upande wa entertainment siku ya leo tunaye GIGY Money ambapo ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Lakini watu wengi sana walikuwa wamemisi GIGY Money kwenye upande wa sanaa kutokana na kufungiwa muda mrefu na Baraza la Sanaa Tanzania, na wazungumzia BASATA. Lakini today we have GIGY Money na ataenda kujibu maswali yote ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuyasikia kutoka kwa Gigi. Lakini apart from that, msanii GIGY Money wiki hii ili trend video ikimuonesha yeye pamoja na mzazi mwenzake anayefahamika kama Mojay, ambapo walionekana pamoja na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba GIGY Money amerudiana na Mojay ama iko vipi. Lakini kwa sababu tuko na GIGY Money, ataenda kutuambia ukaribu wake yeye pamoja na baba mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Mojay.
Afu bana nyinyi bana mmoja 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 mzazi mwenzangu, kwa mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa paka wamezalishana wakazaa tena wakazaliana wakazaa tena wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivi? Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby. Na siwezi kusema namkimbia kwenye maisha yangu, ni uongo. Ni mtu ambaye ataendelea kuexist kama baba mtoto wangu, labda vifo vitokee.
Anyways, lakini kwa sasa msanii GIGY Money yuko kwenye mahusiano na kijana mwingine, lakini hapa anamzungumzia mpenzi wake huyo baada ya rumors nyingi sana kusambaa kwamba ni kijana ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mwenge, akifanya biashara ya nguo, lakini baada ya kumpata Gigi aliporomoka kibiashara. Na haikuishia hapo, tumeenda mbali zaidi, tumesikia kwamba wazazi wa kijana huyo hawapendezwi na kijana wao kuwa na mahusiano na msanii GIGY Money, lakini GIGY Money anafunguka kuhusiana na issue hii.
Ndugu, rafiki, watu wa karibu wote wanabaki kuwa tu wapenzi watazamaji. Sasa nikasema Clay hajawahi kufanya biashara ya Mwenge. Hajawahi kuwa na biashara ya Mwenge. Clay ashawahi kuwa na brand yake ya nguo inaitwa Street Code, na alikuwa anauza kwa wanafunzi wa chuo mostly, hakuwahi kufungua duka. Nimekutana naye mimi hapa mtandaoni, nimempenda dada yako, nikasema na DM kwa nikaona nime DM, lakini end of the day mwanaume pia alikuwa na interest zake, akanipenda pia, tukapendana. Mama yake au familia yake niko acceptable, nahusika nao kwenye kila engo. Naongea na mama yake muda wote, na ni mahusiano yangu ya kwanza kusema nimefeel tofauti na nilikopitaga. Hajabase kwenye kupostiana, kutrendishana, kusaidiana kazi, sijui nipostie nyimbo yangu, sijui na kipindi leo msanii kaja nipostie kapo imeingia kwenye kipindi. So it's like for the sake of him, hiyo wewe uliosikia hiyo ndugu yangu uongo, afu amekuchota kinoma noma. Kwa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja mzee baba, mimi kama nakukubali, sio mpenzi hata msanii, mimi naweka open na utaenda, kwa sababu mimi na nyota udaraja, unajua I'm so bridge, nikikupost unatoboa. So bridge.
Wote tunafahamu kwamba GIGY Money alikuwa amefungiwa na BASATA ambalo ni Baraza la Sanaa Tanzania linalohusika na masuala ya wasanii kiujumla, kuhusiana na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa kwenye tamasha kubwa ambayo lilifanyika nchini Tanzania. Lakini GIGY Money sasa hivi ameachiwa huru, nikimaanisha kwamba tayari kifungo chake kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kimeisha, kwa hiyo anaweza kuachia kazi yoyote ya sanaa. Lakini show yake ya kwanza itaenda kufanyika wiki hii pale Zanzibar ambapo ni Zuchu Homecoming. Lakini tumependa kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo binafsi atavizingatia ili asiweze kukiuka maadili ya sanaa na kukumbwa na matatizo kama yalipomkumba hapo mwanzo. Gigi anafunguka kwamba ni tahadhari zipi ambazo atazichukua kuhusiana na show hiyo, hasa kwenye upande wa mavazi.
Nilipanda na dila hiyo siku nilofungiwa, kwa mna utofauti. Wewe usijali, sema tu ni mavazi in general, nitakuwa makini kwenye rangi, mavazi, uvaaji na ubunifu, kwa sababu hata wakati nafungiwa sikuwa naenda kujua nafungiwa muda huu. Nilikuwa kwenye creativity, kwenye ubunifu, kwenye sanaa, kwenye kujiongeza, kwenye kuwa bad bitch. Hey, oi BASATA.
GIGY Money amekuwa ni msanii ambaye yuko open sana kwenye maisha yake, hata kuweka wazi mahusiano yake, na wengi wamependa kufahamu kwa nini inakuwa hivyo, kwamba kitu kidogo GIGY Money anakiweka public, ambapo kila mtu kinampelekea kufahamu Gigi yuko kwenye mahusiano na nani. Kwa nini Gigi ameamua kuwa na maisha hayo?
Nalijua hilo nililikoseaga sana, kuexpose ni hisia. Yaani mimi nikikupenda, upendeke au usipendeke, utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kuunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka. Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku katika kila shetani na mbuyu mmoja, usikie mibuyu nane wapi? Siwezi kuwapa watu wanachokitaka na siwezi kufanya watu ambacho hawakitaki pia.
Mahusiano yangu ishakuwa ni moja ya maisha yangu. Unajua mimi naweza nikala kupitia tu mahusiano mzee. Sio kwa sababu mwanaume ananipa hela, sio kwa sababu eti na wewe unani na mposti sijui kuna shows naingia, no. Napata furaha, amani ya moyo. Wanaume wengine unalala naye leo, ukiachana naye kesho nuksi jabari bugri. Hamwezi kunielewa. Acheni tu nitulie. Umenielewa? Yaani na unapotulia unampenda mtu, unamficha wa nini? Kwani aliumba kwa ajili ya kukaa kwa pani na nywele za kwa pani mbona zenyewe kuna muda zinainua mkono unaziona. So hakuna mapenzi ya siri. Yaani mimi nikikuficha ujue mimi sikupendi. Na inabidi ukae mbali, yaani sikupendi.
Watu wengi walikuwa wakimhusisha Gigi na ugonjwa wa bipolar kwamba ni ugonjwa ambao inasemekana inaweza ikawa unamsumbua kuhusiana na amekuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika kila muda, lakini leo Gigi anafunguka kuhusiana na ugonjwa huo wa bipolar kwamba yeye mwenyewe binafsi anazungumziaje tatizo hilo ambalo yuko nalo na wengi tunaliona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mimi sina. Ila nahisi kwa sababu ni ugonjwa wa kizungu sana, hata vipimo vyake Tanzania hamna. Ule ni ugonjwa ambao sometimes si huyu hapa huyu dada, si anaitwa nani huyu? Suzana. Ila mimi nikakutana naye huyu sehemu ambayo tusijisikii kusalimiana naye. And that is okay to me. It may be problem kwake akajisikia mbona Gigi kanipotezea, ila mimi sijisikii. Na inanitokeaga sana hata Eloja, kuna muda ukinipigia simu sijisikii, yani sijisikii kufanya interview, sijisikii kuongea na mtu yote, yani sijisikii. Sasa kama sijisikii utaniambiaje nijisikie? That is bipolar coming from. Bipolar mimi unaweza ukanipa hata milioni 10 sasa hivi. Umeelewa? Ila nikafika pale nikakurushia hela yako, mbea ya nini mimi nina maisha, kumbe sina mia. Unaelewa? Hiyo ndo bipolar. Bipolar mtu anaweza kwambia mimi hapa sipandi Vogue, napandaga Lamborghini, haja hata kuiona kwa macho. That is the big meaning of bipolar. Na relate matatizo yangu na bipolar kwa sababu nitoe tu lawama. Bora mnione bipolar kwa sababu my dear, mimi naishi kwenye kujikuta kujisikia kila kitu. Mimi mwenyewe hapa nilipo tu sijifeel kwamba nafanya nini.
Tungependa kufahamu kuhusiana na Gigi Money kutumia kilevi, ambapo inaonekana kwamba Gigi akiwa ametumia kilevi anakuwa anafunguka kuzungumza vitu vingi sana. Yeye kwa upande wake anazungumziaje? Je, anaamini kwamba ipo siku ataacha kutumia kilevi cha aina yoyote? Msikia Gigi anazungumza kuhusiana na swala hili.
Okay, mimi nikwambia siwezi kuacha pombe kwa sababu pombe na kunywa pia haiachiki. Ni pombe ya mwaka 1976. I drink very expensive alcohol in the city. Like I'm the one of girl ambaye sijawahi kuchanganya pombe tangu nimeanza. Kwa sababu sikuaga chizi kwa ajili ya pombe. I drink because I wanna feel the vibe of being high. Sipelekeshwi na pombe, hainibadilishi. Hata unifanyie interview sasa hivi uje kuniuliza nimelewa, nitakujibu the same thing kwa sababu sidanganyi. Hainichukui kuwa mtu mwingine. What I love alcohol is nakuwa tu sina aibu. Hicho tu. Ila ilikuwaje, nililewa sana afu nimeamka siwezi kula, tumbo linauma, nikasema nikinywa tena. Ila nilipotoka hapo jinsi ya kupona ilikuwa ni kunywa pombe tena. Kwa hiyo kufikiria nafikiriaga kila nikitoka kulewa. Nafikiria kuwaza. Au ile nikilewa nakaaga hivi kwenye gari yangu. Namwambia Mungu nikifika nyumbani nikinywa pombe mimi. Lakini babu kubwa, ndio maana kuna Mungu kuna shetani. Hauwezi kukikimbia kitu ambacho huwezi kujikimbia pia. Sikiliza. Mimi siwezi kuacha pombe kwa sababu inanifanya nakuwa sina noma. Mimi na aibu unajua. Reality. Yaani ukimtoa Gigi Money unamjua wewe. Mimi navesha kwa sababu moja. Mimi sio mtu wa kuogopa mtu, ila sio mtu ambaye wa kumwambia mtu ukweli kirahisi. Ila nikipiga vitu vyangu, hata huyu namwambia alivyonyoa hajapendeza King B, basi tu. Yaani basi tu.
Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa entertainment update ambazo zinakuwa zimetrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Celeb Africa TV.